Naam, mtazamaji, tumerejea tena na sasa ni ule wasaa wa michezo na burudani. Tayari kwenye kiti chake ameshajaa mtu mwenyewe, nahodha wetu Evans Mhando.
Asante sana.
Habari ya weekend?
Safi, tutazungumza baadaye kidogo.
Naam, tupe mchezoni.
Asante sana, naitwa Evans Mhando. Tuanze kuangazia soka. Mchezaji wa zamani wa timu ya TP Mazembe ya Congo DRC Thomas Ulimwengu ameendelea kusisitiza kuwa malengo yake ya kucheza soka barani Ulaya yapo pale pale na mpango huo utakamilika hivi karibuni. Ulimwengu ameambia TBC kuwa kwa sasa anaendelea kufanya mazungumzo na timu tano za ligi kuu kwenye nchi tofauti barani Ulaya, na hivi punde ataweka wazi anakwenda kucheza soka wapi, hasasa kwenye timu ambayo itampa maslahi mazuri.
Unajua kwenye football sio tu kucheza, mwisho wa siku unakuja alicheza timu fulani huna kitu, unaona. Wote tunaangalia nini kipato pia sometime. Kwa hiyo tuko kwenye negotiate timu ambayo inakuja na hela nyingi, na sasa hivi tuna timu moja ambayo imeshaonyesha nini nia ya kutoa hela nyingi kuliko wenzake, ndio hiyo ambayo tunadili nayo sasa hivi sana, umeona. Kwa hiyo hatuchezi mpira sifa, mpira sifa tushacheza zamani. Sasa hivi watu washacheza zamani, wazee wetu wamecheza mpira wa sifa zamani bila kupata kitu. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia pia money, umeona. Tunaangalia timu yenye hela ndio tuna sign, sio kwamba timu unaenda kwa sababu ya jina, sijui Ulimwengu acheza timu fulani and then sina hela, sina maendeleo yote ya nini, yeah.
Mchezaji huyo ameendelea kusema kuwa aliondoka kwenye timu ya TP Mazembe ili aende kucheza soka barani Ulaya na hilo litawezekana, hakuna tatizo lolote. Ulimwengu amemalizia kwa kusema anaweza kusaini kandarasi na timu atakayokubaliana nayo hivi karibuni, na ndani ya siku chache zijazo ataweka wazi anaenda kucheza soka kwenye timu ipi ya barani Ulaya.